Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Rais juu ya Usalama wa Chakula, Ndugu Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Daniel Mushi, Naibu Katibu Mkuu unayeshughulikia mifugo, na Bi Agnes Meena, Naibu Katibu Mkuu unayeshughulikia uvuvi, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi pamoja na Viwanda na Biashara, Dr. Joseph Mhagama, Mwenyekiti wa TPSF Madam Angelina Ngalula, Mheshimiwa Mbunge Mheshimiwa Tauhida Gallos kutoka katika kamati yetu ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Profesa Apolinari, Mkurugenzi Mkuu wa shirika letu la kimataifa la utafiti wa mifugo ILRI, wawakilishi wadau wa maendeleo World Bank, WFP, FAO, IUCN, T na wengine wengi, NGOs zilizoko hapa mbalimbali kama vile Tuungane, Emada na nyingine nyingi sana zinazohusu mifugo na uvuvi, kwa kuzitaja kwa uchache. Wakuu wa idara na vitengo katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi mlioko hapa, wakuu wa taasisi za Wizara ya Mifugo na Uvuvi, wadau wa sekta za mifugo na uvuvi mliohudhuria mkutano huu muhimu sana, ambao ni wafugaji na wavuvi, lakini pia vile vile na wale mnaohusika katika value chain ya ufugaji na uvuvi, kwa maana ya wachakataji na hata wafanya biashara wa mifugo na uvuvi, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, na mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kukutanisha hapa leo tukiwa na afya njema, na ninayo heshima kubwa sana ya kuwakaribisheni katika mkutano huu wa maandalizi ya mkutano mkubwa wa AGRF 2023 utakaofanyika hapa kwetu Tanzania mwezi wa Septemba, utakaoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, mzee wangu Mizengo Pinda mlezi, niseme tu kwamba kwa kuwa kazi ya kuwakaribisha wageni wetu hawa ilifanywa vizuri sana na Profesa Shemdoe, Katibu Mkuu, Lakini pia vile vile ikaja ikafanywa tena vizuri na naibu katibu mkuu Mama Meena pale alipoeleza juu ya progress au hatua mbalimbali ambazo wizara imekwisha kufanya. Niseme kwa dhati ya moyo wangu wote, nimefurahi sana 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 kwa mahudhurio yenu makubwa na mazuri sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na mwenyekiti wa Baraza la Mheshimiwa Rais la Ushauri juu ya Usalama wa Chakula, Mzee Pinda, namna ambavyo wadau hawa wamekuja na kujitokeza na kwa namna ambavyo tumewapa taarifa kwa ufupi, leo tuna wadau zaidi ya 300 katika mkutano huu. Imeonyesha namna ya imani kubwa walionayo kwa serikali yao inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika kama mmoja katika wasemaji alivyosema hapa, wameacha kazi zao, wameacha ratiba zao mbalimbali. Asilimia kubwa kama si wote ni wafanyabiashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda, sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi, ukiachilia mbali swala la chakula, nataka nikuhakikishie ni biashara kubwa sana, ni uchumi mpana sana. Kwa hivyo hawa waliojaa katika ukumbi huu ni wafanyabiashara, ni wawekezaji wakubwa katika taifa letu. Na kwa hivyo ujio wao hapa wakuja kushiriki nasi kwenye maandalizi ya mkutano ule ambao umeueleza vizuri wewe mwenyewe kwamba ni mkutano wa kielelezo cha mafanikio mengi ambayo ndani ya muda mfupi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyapata ndani ya uongozi wake. Mojawapo litakuwa ni mkutano huu wa AGRF 2023. Na sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tukaona tusisubiri, tuwaalike wadau wetu, tuwashirikishe na tuwakabidhi, kwa kuwa jambo hili si letu. Mheshimiwa Rais ametafuta fursa, ameipata. Sasa inabaki kwamba jambo hili ni la wadau, ni lenu. Mgogoro wetu unafahamika juu ya mitaji, mgogoro wetu unafahamika juu ya networking, mgogoro wetu unafahamika juu ya masoko na mambo kadha wa kadha, technology. Wakati ndio huo sasa. Wasemaji walio wengi waliotangulia kusema kabla yangu wameeleza, na nitoe shukrani kwa wenzetu wa AGRA, timu nzima ya AGRA ambayo ndio waandaaji wakubwa wa jambo hili, kwa kazi nzuri mlioifanya hapa leo ya kuwaeleza watu ni kwa nini na nini wajiandae nacho. Kama mmoja wa wasemaji pia alivyosema kutoka kwa wadau, walikuwa wakiona katika mitandao lakini hawajui ni nini hii AGRF, ufanyeje ufike katika hatua ya kushiriki, faida zake ni zipi na nini matokeo, mambo kadha wa kadha. Leo wamepata jawabu ya lile kiu walilokuwa nalo wadau wetu. Asanteni sana. Sasa hatua hii ya kupata elimu hii na maarifa haya ni moja, lakini hatua inayofuata sasa, sisi wafugaji na wavuvi ni lazima tuwe kipaumbele, yaani tusibaki nyuma.
Wakati wa kupata heshima ni huu. Wakati mwingi sana wafugaji na wavuvi mlikuwa mkiona kama vile labda hivi labda vile. Wakati wenu sasa ni huu hapa, na kama ilivyosemwa na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi kwamba kwa hakika moja ya vipimo ni ushiriki. Kwa hivyo ili wizara yetu ya mifugo na uvuvi iendelee kutazamwa kwa karibu, sisi wenzenu hapa wizarani tunawatarajia sana ninyi wadau mjitokeze kwa wingi, mjiandikishe, mshiriki kikamilifu. Elimu ya namna ya ushiriki imeanza kutolewa leo hapa. Na washukuru sana SAGCOT, wao wamejitoa kwa utayari wa kuendelea kuitoa elimu hiyo. Nitaomba watoe namna ambavyo wanaweza wakafikiwa, ili wadau waliopata fursa ya kuhudhuria mkutano huu na wale ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria mkutano huu waweze kujua ni namna gani wanaweza kuipata fursa hii ya kupata elimu zaidi. Tuna muda wa mwezi mmoja wa maandalizi. Tunataka muwe wachangamfu, tunataka muwe kimbelembele wa maendeleo kwenye mkutano ule, msiwe wanyonge. Hiyo ndio nia yetu. Mkijiweka nyuma ni ninyi wenyewe, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuwaona muwe aggressive. Na miongoni mwa wasemaji wamesema hapa, hayatakiwi maneno mengi. Sasa ili usiwe na maneno mengi, kumbe uweje wataalamu wa kutupa ushauri juu ya hiyo peji moja inayomaliza mambo yote. Ndio hawa wamejitolea, wako tayari, wako SAGCOT, wako AGRA, wako muda wote. Lakini wizara na yenyewe iko tayari yetu ya mifugo na uvuvi, na mmemsikia katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, na wao wa Wizara ya Kilimo wako tayari. Kwa hivyo kwa ujumla, hapaswi kubaki mdau yeyote nyuma kwa kudhani kwamba hana mahala pa kupata taarifa. Mkutano ni mkubwa, ni mkutano wa fursa. Kama wewe ni mnenepeshaji wa mifugo, wakati ndio huo. Kama unatafuta soko la majani, wakati ndio huo. Kama unataka mdau kwenye nyama ya kuku, wakati ndio huo. Kama unataka mtu wa kushirikiana naye katika mayai, wakati ndio huo. Kama mtu unataka kufanya naye kazi ya uvuvi au ufugaji wa samaki, wakati ndio huo. Kwa hivyo ni fursa pana sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Mheshimiwa Rais Mzee Pinda, ndugu wadau wote, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadau waliodhamini mkutano huu, ikiwa ni pamoja na wenzetu wa Dalberg, Farmbase, Roll Agrovet, Tifpa, Honglin, lakini pia vile vile na taasisi zangu za Wizara ya Mifugo na Uvuvi zilizofanya kazi ya kuandaa na kuchangia mkutano huu. Kwa mara ya kwanza Wizara ya Mifugo na Uvuvi inaenda kuwa ni sehemu ya kongamano kubwa hili la mifumo ya chakula Afrika. Ni heshima kubwa kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi na ni heshima kubwa kwa wafugaji na wavuvi wa nchi hii. Na kwa moyo mmoja sisi tumeadhimia Kuunga mkono mikakati ya pamoja katika kutekeleza dhana ya mabadiliko na kuchangia katika kutatua matatizo ya mifumo ya chakula Afrika. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, naomba niseme tena kwamba sisi wafugaji na wavuvi tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunaona tumepewa heshima kubwa sana ya kupata nafasi ya kushirikishwa kikamilifu katika jambo hili. Asante sana. Maana wakati mwingi watu wanazungumza chakula inakuwa ni ubwabwa na ugali tu, lakini ubwabwa na ugali haukamiliki bila kitoweo cha nyama na samaki, halafu unashushia na maziwa. Kwa kuwa wizara yangu ya mifugo na uvuvi ina uwezo wa kuchangia katika mabadiliko ya mfumo mzima wa chakula, timu yangu tukishirikiana na wadau wa sekta binafsi, na leo hapa tumempata mwenyekiti wa sekta binafsi Madam Angelina Ngalula. Tunashukuru sana kwa kusema ukweli, na maneno yako uliyoyasema ni chachu kubwa sana kwa wanachama wako hapa juu ya uchangamfu na juu ya utayari. Tumeazimia kuwa watatuzi wa matatizo mengi yanayokabiliwa katika mfumo mzima wa chakula. Wizara imeazimia kuboresha na kuongeza uzalishaji wa mazao ya mifugo na uvuvi na kwa nia ya kulisha Afrika na dunia nzima. Kama mnavyoelewa, mifugo na uvuvi kwa kweli ni jibu la usalama wa chakula, ni jibu la lishe, ni jibu la uchumi na ni jibu la ajira kwa vijana na wakina mama. Wizara imepokea jukumu hili kwa moyo mmoja na kuweka mikakati endelevu katika kufikia malengo ya kubadilisha sura ya mifumo ya chakula. Ndugu washiriki, mtakubaliana na mimi kwa sekta ya mifugo na uvuvi ni sekta muhimu za kiuchumi na zinachangia katika usalama wa chakula na lishe hapa nchini. Kwa mwaka wa 22/23 sekta ya mifugo ilikuwa kwa 5%, lakini mchango wake katika pato la taifa ni takriban 7%. Vile vile sekta ya uvuvi ilikuwa kwa 2.5% na kuchangia 1.8% kwenye pato la taifa. Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeweka mikakati mikubwa katika kuongeza mchango wake katika pato la taifa.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.